Wa atba'i. La tatu ni mtu kusema fulanun kafir, fulani kafiri. Muislamu ukatamka wazi wazi kwa kinywa kipana kumwambia Muislamu mwenzako fulanun kafir. Wa hiya min ashna'i lkalimat, nalo ni katika neno baya sana fi haqi lmuslim, kumwambia Muislamu mwenzako. Yakuluha baadhu lmuslimin, maneno haya wanayesema baadhi ya Waislamu, likulli man la yardhauna anhu, kwa kila yule mtu ambaye hawamridhii au hawaridhiki na vitendo vyake, wanambandika ya kwamba wewe bwana ni kafir. Wa fil hadith, katika hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mri'in qala li akhihi, mtu yoyote atakayemwambia ndugu yake ya kafir, ewe kafiri, fakad baa biha ahaduhuma, lile bwana tayari lishaelea, liko lile neno linaelea, linatafuta msemaji na linamtafuta kafiri wa kweli ni nani baina wawili ile, linamtafuta yule aliyeambiwa, ndio anaanza kutafutwa na lile neno. Likikosekana yule, kama atakuwa ni kafiri aliyesema amesalimika, basi unabandikwa kweli ukafiri. Kule linakokwenda likikuta huyu si kafiri, labda ni Muislamu as, linarudi kwako wewe, wewe ndio unaingia katika ukafiri. Ndio hatari ya hili neno, huwa lidondoki chini. Inkana kama qal, ikiwa kama atakapokuwa amesema, basi yule ni kafiri. Wa illa, na tofauti na hapo, rajaat alayhi, neno lile itamrejea kwake yeye aliyesema maneno haya. Ndugu zangu, chunga maneno haya, chunga maneno haya. Na kuna taifa, kundi kabisa katika makundi ya ahlul bid'i ambaye ni ahlu takfiri. Hili ni pote hasa, kazi yao ni kukufurisha. Pote hili ni katika yale mapote dhalala, katika yale Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyasema 70 na ngapi na moja. Lile moja liliondolewa salama la ahlu sunna wal jamaa, firqatu najia as-salafia, hao ndio wamepona. Lakini katika hayo 71 wako hawa nani? Atakfiru. Epuka ukafiri, epuka ukafiri wewe mwenyewe, na epuka pia kumwita mtu kafiri. Si neno jema kabisa. Muislamu mwenzako usimwite. Ahibati fillahi, haya ni maneno ya hatari. Taib, tunasema ni kweli yule bwana akatamka maneno ya kikafiri na anafanya mambo ya kikafiri. Sasa mimi unazuia vipi? Ametamka wazi wazi neno lenye kumtoa katika dini na pia matendo yake. Naambia la, bado hakujawa na nafasi ya namna hiyo. Hiyo ni nafasi ya maulama, ni ulama ndio wanaweza wakakaa wakaenda wakamjadili wakamuita yule mtu ambaye ana shubha za kuelekea kwenye ukafiri, watamuita kisha watakaa naye, kisha wataangalia, ikithibitika kweli ni kafiri. Wale wakisema ni kafiri watasema kafiri kutokana na dalili za kisheria. Sio kwamba mtu akufurishwa, atakufurishwa, lakini katika misingi ya kupitia wanazuoni. Sio kila mtu, kila mtu itakuwa ni faudha. Kila mtu wewe ukikosana mtu unambandika. Bali wewe na mimi iliyo sawa wasawab, fulani asi, fulani ni asi. Kwa nini ni asi? Li'annahu yujharu bil ma'siya, anadhihirisha maasi, watu wote wanamuona yule amekaa na kunywa pombe, asi sasa atakuwaje? Kwa hiyo ni mumin asi yule pale, na anajisifu kwa kazi yake ya ufasiki anaofanya asi. Simeelewa ndugu zangu? Naam. Kwa hiyo kama ni asi dhahir ni asi, lakini sio kafiri. Liman asa amra Allah, na huyu asi ni yule aliasi amri ya Allah, au amra abawai, au anawaasi wazazi wake wawili. Umetoka naye sehemu moja na nini, hawasikilizi wazazi kabisa, na unampa nasaha, huyu ni asi. Kwa hiyo tuepuke neno kafir. Kwa sababu gani? Ni neno la hatari, na sio kila aliyeingia, yani kila mtu ambaye amefanya neno la ukafiri anaitwa kafiri. La, Neno la ukafiri mtu anaweza kalifanya, taib, anaweza kalifanya, lakini ana shubha au ana taawili. Waliosoma wanajua shubha fulani ndio ikafanya ameingia, yakaona lile jambo halina ubaya, kumbe ni la kikafiri. Au kuna shubha ya maneno amesoma mahala hajayajua yale maneno, yakamvuta akafanya neno la ukafiri, na akasema kwa hili ana, au anafanya siku zote, lakini ile shubha yake, ile dalili yake, anasema kwa dalili hii huwezi kuwa. Wakija ahlul ilm wanaambia hapana, hili neno la kiukafiri na haya matendo ya kikafiri, toka huko, nafanya toba, acha acha. Si umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo haya maneno pia yanatokea. Kwa hiyo mtu anakuta, na ndio kwa maana tunasema watu warejee kwa maulama. Inapofika jambo la hatari, rejee kwa maulama, usikate shauri. Na pia neno linapokuwa lina shubha lazima usimame, kwa sababu hadithi ile ya Nu'man ibn Bashir ambaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaisimulia, alhalalu bayin walharamu bayin wa bainahuma umurun mushtabihat faman taraka shubhatin faqad mada faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Kuna mambo halali iko wazi, haramu iko wazi. Kuna mambo ni ya shubha. Mambo ya shubha umeshindwa kulifahamu uhalali wake na uharamu wake, uache. Na atakayeacha amehifadhi dini yake na heshima yake. Sasa kuna watu wanakuwa hawana uoga, lililoko mbele yake anafanya tu, kumbe naweza kuona likampeleka kwenye ukafiri kweli, japo sisi tutasimamia kusema huyu ni asi. Na lingine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mkosaji, kila wanadamu wanakosea. Wa khairul khata'ina tawwabuna, na wale wenye kukosea wazuri wa wakosaji ni wakafanya tauba